Mwanabiashara Esther Passaris hii leo amekata rufaa kupinga pendekezo la jopo la kutatua uamuzi wa vyama vya kisiasa ambalo lilitupilia mbali maombi yake ya kusajili chama chake kiitwacho Harambee kwa misingi kuwa jina hilo lilikuwa kinyume na kipengee cha 8 cha vyama vya kisiasa. Kupitia wakili wake Gitobu Imanyara, Passaris anadai kuwa kutosajiliwa kwa chama chake huenda kukamzuia kushiriki uchaguzi mkuu ujao. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 26 mwezi huu. Mamlaka ya kukabiliana na majanga nchini imetoa kauli kuwa zaidi ya asilimia 60 ya wakazi katika kaunti ya Garissa wanahitaji msaada wa chakula na maji kutokana na kiangazi ambacho huenda kikasababisha mifugo wengi kufariki. Akizungumza mjini Garissa, mwenyekiti wa mamlaka hayo Agnes Ndetei amesema kuwa hatua madhubuti zinapaswa kuchukuliwa ili kuepusha vifo vya mifugo.
We are committed to ensuring that we end drought emergencies by the year 2022. But now we realize here, it is here with us today. So it is time to ensure that action is taken immediately, to ensure that we are not losing our people and we are also not losing the economic base, which is the animals.
Wakili Patrick Ogola hii leo alifika mbele ya kamati ya bunge inayochunguza jinsi alivyotumia pesa zilizotoka katika akaunti ya huduma ya vijana kwa taifa NYS. Ogola alielezea jinsi alivyoweka shilingi milioni 50 na 63 mtawalia kwa akaunti tofauti bila kuuliza uwazi wa pesa hizo. Kamati hiyo itamsikiza kwenye kikao cha faragha kwa kuwa alihofia usalama wake. Kwingineko, masomo yamesitishwa kwa wiki 3 sasa katika chuo kikuu cha kisayansi na teknolojia cha Masinde Muliro baada ya wanafunzi kuandamana wakipinga ongezeko la karo chuoni humo. Viongozi wanafunzi chuoni humo wanadai kuwa walifukuzwa kwa kuongoza maandamano hayo.
Kuna viongozi wa wanafunzi 7 nikiwemo na Madam Rais Winnie Opio na wengine wanafunzi watatu ambao wamepewa makataa ya kuyatia maguu yao kwenye mandhari ya chuo. Kwa hivyo mimi mwenyewe siruhusiwi kuingia kwenye mandhari ya chuo hadi tarehe 25.
Polisi walikuwa na wakati mgumu kukabiliana na wanafunzi hao waliokuwa na ghadhabu. Inyangala Tsuma, Citizen Nipashe.